Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize ameweza kuandika ujumbe ambao amezungumzia kuhusiana na wale wasanii ambao hawana magari makali, na ujumbe huu ningependa nikusomee mpenzi mtazamaji ufahamu ni kitu gani ambacho amekizungumza. Aliandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, aliandika maneno haya Harmonize akisema, "If you are an East African artist and you have been and are not a Range Rover owner, don't talk to me. Remember, Range Rover is my baby's car. That means you have never even been in my baby's level. It's like every Range Rover in town is inspired by me." Sasa kwa wale ambao tulioelewa hii posti, alikuwa anazungumza hivi Harmonize kwamba kama wewe ni msanii kutokea East Africa, lakini pia sio mmiliki wa Range Rover, unajua ile gari ambayo alinunulia Kajala, au sio? Akaandika usiongee na mimi. Kumbuka Range Rover ni gari ya bebi wake. Hiyo inamaanisha kwamba haujafikia level za bebi wake. Sasa inaonekana kabisa kwamba wale wote ambao wanamiliki Range Rover mjini wamekuwa inspired na yeye Harmonize Konde Tembo. Sasa hapa haijajulikana ujumbe wake ni kwa nani, mlengwa ni nani? Kwa sababu tunaona wasanii wengi, kwa mfano East Africa kuna wasanii kibao sana, yani kuna wasanii wengi sana, lakini kwa haraka haraka tunayemuona hapa ambaye pengine inawezekana anakisiwa na wengi kwamba ujumbe huu unamhusu yeye, kwa sababu Harmonize anasema kwamba yeye ndiye amemnunulia bibi wake Range, na pia kama wewe ni msanii kutoka East Africa haumiliki Range, yani wewe usiongee naye, au si bwana? Na kama inavyoonekana, inaonekana kabisa kwamba Harmonize ametuma dongo kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa Rayvanny, au sio? Hawa wote bwana hawana Range kwa sababu tunaona Diamond ana Rolls Royce Cullinan, lakini pia ana BMW X6, lakini pia ana V8, ana Prado, ana Escalade. Sasa pia ukiangalia kwa Rayvanny tunaona ana Audi, ana BMW, ana V8, au sio? Ana magari tu ya Toyota kama V8 na vitu vingine. Lakini sasa kwa upande wa Harmonize ana Audi, ana Range Sport na Range Rover, au sio? Lakini pia ni msanii ambaye anasema kwamba kama kuna msanii ambaye yuko East Africa na hamiliki gari aina ya Range, basi kwa namna moja ama nyingine asiongee naye kwa sababu sio level yake. So, kwa sababu yeye aliweza kumnunulia bibi wake. Aliweza kumnunulia bibi wake Range. Sasa wewe manake haujafikia level hiyo. Sasa hapa ni hatari. Nadhani huu ujumbe unamhusu Rayvanny kwa sababu ukiangalia Diamond Platnumz yeye ana magari makali kama Rolls Royce, Escalade, lakini pia tunaona na V8 ya kutosha. Kwa hiyo ujumbe huu unawezekana pengine anatuma kwa Rayvanny, au sio? Na pia bosi wake kwa sababu hajawahi kumiliki Range, au sio bwana? Lakini sasa ujumbe kwa namna moja ama nyingine inaonekana pia pengine inawezekana akawa amededicated pia kwa bibi wake Kajala, kwa sababu kwa ujumbe unaofuatia akasema, "I know, najua unamfahamu bibi wangu ninayemzungumzia ni yupi. Ehe, bibi gani anayemzungumzia, au sio?" Kwa hiyo ile gari inaonekana kabisa kwamba alimwachia Kajala, au sio bwana? Yani ile Range alimnunulia Kajala na amemwachia Kajala. Kwa hiyo Kajala still ana roll nayo. Kwa hiyo Kajala kwa namna moja ama nyingine still ile gari hajanyang'anywa na Harmonize, lakini pia inaonekana kabisa kwamba anawaambia tu wasanii wengine wasijaribu ku level up, kwa sababu tunaona Rayvanny imetoka WCB, Anajitahidi sana kujilinganisha pengine na Konde. Kwa wengine mashabiki wa Harmonize jinsi wanavyozungumza kwamba anajilinganisha na Konde kwa level aliyofikia Harmonize, lakini sasa yeye Harmonize anasema kwamba kama mimi nilimnunulia bibi wangu Range Rover, wewe hujafikia hata level ya bibi wangu. Kwa hiyo I say ni vijembe moja kwa moja kwa mtu mzima Chui. Lakini pia hapa tumeweza kugundua kwamba nani Harmonize hajamnyang'anya Kajala gari, lakini pia kingine ni kwamba anasema kwamba kwa kweli yeye ndiye anaye inspire vijana wengi mjini kuendesha Range. Yani ana inspire, yani wale wanaohamasisha wengine waweze kununua Range. Kwa hiyo inaonekana hata pia biashara ya Range inaenda vizuri sana. Kwa hiyo hata wale ambao wanamiliki yadi za magari na magari vipi wanaweza kumcheki Harmonize pia, kwa sababu yeye ana inspire vijana wengi mjini kuweza kutembelea Range, au sio? Nadhani hapo umempata Harmonize. Kwa hiyo kujitamba huko kwa Harmonize kunatokana na the way ambavyo yeye mwenyewe inaonekana pesa ipo, au sio? Na inaonekana kununua Range ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine anawaambia kwa wale ambao wanataka kuongea naye basi hakikisha kabisa kwamba wana Range. Kwa hiyo kama unataka kuongea na Harmonize basi hakikisha una Range. Ikumbukwe hapa Tanzania kuna wasanii ambao wanamiliki Range. Ninaweza nikakutajia Ommy Dimpoz, anamiliki Range, lakini pia Alikiba anamiliki Range. Wengine kibao tu wanamiliki Range, hadi Bongo Movie nao pia wanamiliki Range. Baadhi ya wasanii wakubwa wanamiliki Range, lakini kwa upande wa muziki tunaona Harmonize yuko vizuri zaidi, au sio? Lakini pia tunaona ile Range alimnunulia Kajala ile ilikuwa ni Range Sport. Sasa amenunua Range Rover kubwa ile ambayo anamiliki Ommy Dimpoz pamoja na Alikiba. Kwa hiyo tunaona yuko katika level hizo katika wasanii ambao wanamiliki magari makali. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, wewe dondosha maoni yako niambie, je, unahisi kwamba Harmonize ndiye chanzo cha kuwa inspire vijana wengi sasa hivi mjini kuweza kumiliki Range? Lakini pia una maoni gani kuhusiana na maoni ya Harmonize kwamba yeye ndiye amemnunulia Range Kajala, lakini pia ndio msanii ambaye kwa namna moja ama nyingine ana imani kabisa wasanii kutoka East Africa wanatakiwa wamiliki Range. Je, unahisi kwamba Harmonize ujumbe huu ameweza kutupa kwa nani? Nakushukuru kwa time yako hapa Mkubwa Media. Nashukuru kwa wale ambao wanafuatilia habari zetu hapa. Basi kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.